Naitwa Juliet Godfrey Matechi, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya. Tumewaita leo kwa ajili ya kuwapatia taarifa iliyotokea wilayani Mbarali inayomhusu mwalimu wa shule ya msingi Nyeregete. Kwamba TAKUKURU, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, inamshikilia mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Nyeregete Bwana Adelhard Mjingo mwenye umri wa miaka 44 kwa kosa la kutaka rushwa ya ngono kutoka kwa mwanafunzi wake mwenye umri wa miaka 14 kinyume na kifungu cha 25 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. TAKUKURU ilipokea taarifa kutoka kwa raia mwema kuwa mwanafunzi wa shule ya msingi ya Nyeregete amekuwa akiombwa rushwa ya ngono na mwalimu wake mkuu kwa ahadi ya kumsaidia katika mtihani wake wa darasa la saba, na mwalimu huyo alikuwa amemtishia mwanafunzi huyo kuwa endapo angemkatalia kufanya naye mapenzi angefanya kila liwezekanalo ili aweze kuhakikisha kwamba anamfelisha kwenye mtihani wake wa mwisho wa darasa la saba. TAKUKURU baada ya kupata taarifa hiyo ilifuatilia na kujiridhisha na taarifa hiyo iliyotolewa na kuamua kuweka mtego na kufanikiwa kumkamata mwalimu huyo siku ya tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka huu 2020 ndani ya nyumba ya kulala wageni, yani guest house, iitwayo Executive iliyoko Rujewa Mbarali, akiwa na mwanafunzi wake wa darasa la saba kabla mtuhumiwa hajatekeleza azma yake ovu dhidi ya mwanafunzi huyo. Siku hiyo ya tukio, mwalimu huyo alikuwa ameaga shuleni kuwa anaenda kwenye semina ya chanjo iliyokuwa inafanyika Rujewa Mbarali, na aliondoka na walimu wenzake. Lakini alipofika kwenye semina alisaini na kuomba uzuru na kuelekea kwenye guest house hiyo. Na wakati huo alikuwa amekwisha mwambia mwendesha bodaboda kwamba aende kumchukua mwanafunzi huyo eneo ambalo alikuwa amemwambia mwanafunzi huyo amsubirie, na alimwambia mwanafunzi aondoke shuleni siku hiyo na aende nyumbani abadilishe mavazi, avae nguo nyingine na avae sweta nyekundu kama alama, ili mwendesha bodaboda huyo akifika aweze kumtambua mwanafunzi huyo. Kwa hiyo mwalimu huyo baada ya kuondoka Rujewa kwenye semina alifika kwenye hiyo guest house na kuchukua chumba, na mwanafunzi alipofika alimpokea na kuelekea naye chumbani. Alipokuwa chumbani alimuuliza mwanafunzi kama alikuwa ameshakula. Mwanafunzi alimwambia kwamba hajala na ana njaa, na ndipo alipotoka akamwagizia chips na soda na kwenda nayo chumbani. Baada ya kufika chumbani, kabla hajatekeleza azma, makachero wa TAKUKURU ambao walikuwa wakifuatilia tukio hilo waliweza kufika na kuingia kwenye kile chumba na kumweka chini ya ulinzi mwalimu huyo. Uchunguzi wa tuhuma hiyo unaendelea kwa mujibu wa sheria, na baada ya kukamilika hatua zitachukuliwa dhidi ya mtuhumiwa ikiwa ni pamoja na kumfikisha mahakamani. Kukamatwa kwa mwalimu huyo ni matunda ya uanzishwaji wa klabu za wapinga rushwa mashuleni na vyuoni na mafunzo ambayo tumekuwa tukiwapatia vijana hao kwa kampeni ya Vunja Ukimya, Kataa Rushwa ya Ngono, na ujasiri ambao tumeendelea kuwajengea wa kutoa taarifa na kushirikiana na TAKUKURU katika mapambano dhidi ya rushwa. Natumia fursa hii kuwapongeza wale wote ambao wameendelea kushirikiana na TAKUKURU kwa kutoa taarifa za vitendo vya rushwa. Nizidi kuwasisitiza kuvunja ukimya na kukataa rushwa ya ngono kwa kutoa taarifa za vitendo hivyo katika ofisi zetu zilizopo wilayani na mikoani na kutumia huduma ya simu ya bure namba 113, kuandika ujumbe mfupi wa maneno kwenda namba 113 au kubonyeza nyota 113 reli na kufuata maelekezo. Huduma hizi ni bure kwa mitandao yote ya simu. Mwisho, nipende kuwakumbusha wale wote wenye dhamana na mamlaka mbalimbali ambao wanahudumia jamii kutotumia nafasi walizonazo kushawishi au kuomba rushwa ya ngono kama kigezo cha kutoa huduma. Kwa kufanya hivyo ni kosa na inasababisha athari za kiuchumi na kijamii, kwa sababu tukiangalia mwalimu huyu ni mwalimu ambaye amepewa dhamana ya kusimamia malezi ya wale wanafunzi na kuhakikisha kwamba wanapata huduma, elimu bora ambayo itawasaidia katika maisha yao. Kwa hiyo kwa kitendo chake yeye cha kutaka rushwa ya ngono kwa mwanafunzi huyu, Au wanafunzi wengine. Inasababisha athari kwa wale wanafunzi, kwanza kisaikolojia, yule mwanafunzi anakuwa ameshaathirika, na pia wanafunzi anaweza akapata mimba akamkatishia masomo yake na ndoto zake, na pia inaweza kumsababishia magonjwa ya ukimwi na magonjwa mengine, na pia kuathiri uchumi, kwa sababu tunategemea hawa wanafunzi wawe ni taifa la kesho. Lakini akimkatisha ndoto yake leo, ina maana hata uchumi tunaposema ni hujumu uchumi, inakuwa imekatisha uchumi na maendeleo ya taifa letu.